Mtazamaji wa Mashwishwi TV, mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Leo tumetokea kwenye viunga vya Karume mitaa ya Ilala hapa, nikiwa na mzee wa mashuka. Tutazungumza mambo fulani fulani yanahusiana na soka la Tanzania, soka la mwananchi kama mwananchi, kuelekea katika michezo yao ambayo ijayo na kuelekea katika siku ya kesho ambapo wana jambo lao Friends of GSM. Nipo na mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka, inakuwaje?
Aisee, poa kabisa ndugu yangu.
Una vibe?
Yaani kama lote, kama lote.
Una vibe wakati umepigwa nyundo ya milioni kadhaa ya mchezo wa tarehe 5, umemkanda mwenzio 5, kumbe zile 5 zilikuwa kuna mazingira fulani, nasikia mara mmeingia kinyume nyume, zile 5 kumbe hazikuwa za uwezo wenu binafsi. Unaelezea nini hili swala?
Yaani ni kwamba kitu kimoja na bado hawajasema. Bado hawajasema na watasema. Kwa sababu kwanza hizo milioni 5 za sasa, yaani ni sisi za, yaani hatutaki uongozi uingilie kati. Yaani sisi mashabiki tunafanya jambo.
Milioni 5 zinalipwa na mashabiki
Yaani na mashabiki tu.
kabisa,
Kwani la Ally Kamwe alilipa nani?
mashabiki, lakini haikuwa kama kubwa kama hivi milioni 5.
Si mashabiki. Tunalipa mashabiki. No, sasa milioni 2 siku naongeza milioni 3 tu. Kwa sababu kama kila shabiki alichanga shilingi 3,000. Kwa hiyo tunapiga tu hesabu milioni 5 kila mmoja shabiki achangisha hata 5,000 nadhani haifiki. Kila shabiki akitoa 5,000, si sali milioni 5 kwa dakika 2 tu ishafika.
Jambo limeisha.
Yaani jambo limeisha. Yaani hiyo milioni 5 sisi tunalipa sisi mashabiki. 500,000 ya Aucho tunalipa sisi mashabiki. Tena hata mimi mwenyewe mzee wa shuka naweza nikailipa 500,000.
Lakini kuna ukweli gani hapo kwamba ni kweli ile kasumba ilikuwa mmeingia kinyume nyume, na sisi tuamini lipi kwamba uwezo wenu ndio umefanya mshinde zile 5 au kuna vitu fulani vilikuwa vimeingia katikati?
Ya hizo ni imani zao, ila sisi hatujaingia kinyume nyume wala hatujaingilia si mlango wa wapi. Sisi tumeingilia mlango wa kati, ila isipokuwa kwamba atengeneza mazingira basi ache watengeneze mazingira. Sisi Yanga ujue kwamba wao hawataki Simba ifungwe. Yaani labda niwaambie kitu kimoja, wao hawataki Simba ifungwe. Wao wanataka kwamba Yanga ingefungwa hizo tetesi usingezisikia. Yaani Yanga ingefungwa ile mechi, hizo tetesi za kusema aliingilia wapi waliingilia wapi usingezisikia. Kwani kipindi tumefungwa goli 2 kuna tetesi zozote ulisikia? Yaani kwamba kitu kimoja wao wana kina, yani tunachoki, na ndio maana kwamba sasa hivi wameamua kumweka Aucho bench kwa sababu wanajua Aucho ndio engine Yanga. Kwa hiyo ina maana sasa sisi bado yani bado watasema bado yani bado hawajatutoza faini, watatutoza na tunalipa sisi mashabiki. Ya Aucho nailipa mimi mwenyewe mzee wa mashuka 500,000.
Ya Aucho unailipa wewe mzee wa mashuka.
Nailipa mimi mwenyewe. Hizo milioni 5 tunachanga sisi mashabiki 5,000 5,000 kila shabiki, ndani ya siku 2 hela imetimia, tunawaletea hela yao.
Sawa, umesema ndani ya siku 2 hela inatimia, mnaletea hela yao. Hapa katikati tumeona mabango yakiwa yanaenea na nini, lakini sasa kuna tetesi za kisheria, mambo ya kisheria yanataka yaingie kati. Hamlihofii hilo la kuambia viongozi wenu watoe haraka iwezekanavyo yale mabango ya 5-1?
Yaani na kwamba hilo bango ndo limekuja kuleta gumzo mpaka watu wamesema kwamba atozwe milioni 5. Hilo bango ndo limeleta gumzo. Ujue sawa kwamba kitu kimoja, sisi na Simba, Yanga na Simba ni watani wa jadi. Maana ya utani ndo ule. Yaani sisi ni watani wa jadi, utani ndo ule ambao kumtania mwenzio. Kwa kama sasa wao walikuwa walishindwa kufanya hivyo, waache sisi tufanye, sisi tunawatania watani zetu. Hasa wao wanaingilia nini? Sisi wale ni watani zetu. Tunatoka kwamba sisi tunataniana. Kwa hiyo yani kama vile mimi na Msukuma au mimi na Muha au mimi na Mngoni au mimi na Matumbi, unavyotaniana nao kwamba unaponikuta kwenye ugomvi wao usiingilie. Kwa hiyo sisi tunajuana. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi na Simba sisi tunajuana. Kwa hiyo haya sasa kwamba wanasema kwamba swala la kisheria. Si siku wao sasa wametufunga, wangetufunga uta alafu wakaweka, ungesikia kwamba kuna swala la kisheria.
Inawezekana ingetokea.
Isingeweza kutokea kwa sababu wao wanabebwa. Yaani wao wanasapotiwa na watu wengi, kwa sababu ndio maana kwamba hawataki kwamba Simba ifungwe. Simba ikifungwa inakuwa ni gumzo. Kwa hiyo ina maana nimesema hivi, wanasema sisi tuliingia kinyume nyume, sisi tumeingilia wapi? Kwamba je, Simba angetufunga hizo kanuni zingekuwepo? Ungesikia hizo tetesi zipo?
Ingewezekana.
Lisingewezekana, yani lisingekuwepo. Yani ungesema kwamba tayari pamoja na mambo yao yote walioyafanya, lakini bado wamefungwa. Ndio ingekuwa story. Kwa hiyo ina maana kwamba sio kusema kwamba yani ile pale nimekuwa sababu. Sababu ni nyingi ambazo wanatafutia Yanga. Yani wanataka kwamba Yanga iluzi, lakini Yanga kwa sasa hivi haiwezi kuluzi. Kuluzi umuhujumu injinia labda.
Kuruzi?
Labda umuhujumu injinia.
Kuluzi
Lakini kwamba usipo mhujumu injinia, yani Yanga itaendelea kuwa ni tishio milele. Yani hizi faini watatupiga sana na tutakuwa tunalipa sisi mashabiki. Au uongozi hata uingilii kati. Yani wakipigwa uongozi sisi tunakaa sisi mashabiki chini. Tuna kikao leo jioni, tunakaa jamani, kuna milioni 5, kuna 500,000, tunafanyaje? Tunapitisha mchango pale siku 2 tayari hela imenani. Kwa sababu ile hela tulotoa milioni 2 Ally Kamwe ipo imekaa. Hela alitoa Billnass Peke yake alitoa ile hela.
Billnass peke yake.
Kwa hiyo ile milioni 2 ipo, tunaongezea tu milioni 3 na 500,000 tunamaliza faini.
Bwana, milioni 3 na 500,000 jambo limeisha.
Limeisha. Ile hela ipo. Tena ipo zaidi ya milioni 2.
Tulichanga 3,000 3,000 ikatosha, tukafanya jambo. Billnass akasema iwekeni hiyo hela itakuja kusaidia baadaye. Yaani kama alijua. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kwamba Billnass alilipa ile hela. Sasa sisi mashabiki tunaungana kwa mkono mmoja, tunatakiwa tulifuatilie, tulifanyie hili jambo. Milioni 5 sio hela nyingi. Mashabiki tunatosha. Tuna mashabiki zaidi ya milioni ngapi? Hata tukichanga bukubuku inatosha.
Maanisha kwa Yanga wana hela kuanzia viongozi mpaka mashabiki.
Yaani kuanzia viongozi mpaka mashabiki. Yaani sisi tuna hela. Na ndio maana sisi hatukwami na jambo lolote. Na ndio maana kwamba kitu kinapokuna nani, yani wewe Yanga ya moto huu, Yanga ya GSM, Yanga ya engineer, Yanga ya nani ya Arafati, Yanga ya Ali Kamwe, we Yanga ya Privadinho, mzee wa kuwakela, mzee wa mabango.
Ya moto, ya moto.
Achana na Yanga.
Sasa kwa hiyo kwa maana hiyo kuhusu swala la mabango nyinyi aliwatishi, hata kama viongozi ndio wameshadadia kwamba jambo la milioni 5 zimetokea kwenye mabango. Swala la mabango halitishi, na unasema yataongezeka au moto utapungua kwenye mabango?
Yaani kwanza mimi nimechelewa hata mimi kesho asubuhi nawahi kwenda kupiga picha kwenye lile bango. Nisije likatolewa alafu mimi sijapiga picha. Nataka nibaki na kumbukumbu. Yani kesho kama tutakutana pale kwenye ile bango pale Kawe pale. Tunaenda nikawe ni Tegeta. Utanikuta pale.
Kuna Tegeta, kuna Posta pia.
Yani kuna afu hapa nani kuna Posta, afu kuna hapa nani hapa wapi hapa Moroko hapa.
Salenda.
Lipo na penyewe pale. Lakini sasa mimi nataka nifuate lile la Tegeta mbali. Nataka niko nimetokea hivyo nani, ila kesho naenda Tegeta, naenda kupiga picha, nibaki na kumbukumbu.
Kuna mtu mmoja jana aliniambia kuwa mabango yanaelekea paka Zanzibar yanakwenda kusambazwa. Hilo upande wako ulishasikia sikia kama shabiki nguli wa Young Africa?
Nimeshalisikia hilo, sio Zanzibar tu peke yake, hadi airport. Yaani natakuwa kwamba sasa hivi hata watalii wanapokuja, kile ndio kivutio namba moja cha kuja kuangalia utalii wa Tanzania, yaani utalii wa, kwa sababu yule si mnyama. Kwa hiyo utalii wa mnyama, kwa hiyo mnaona bado tu kwenda kupiga chata kwenye Simba wale wa nani. Yaani tunaenda kupiga chata pale Simba Yanga 5. Yaani tunaenda kupiga chata, yaani kwamba hata mtalii akienda kuangalia anakuta ile rekodi ipo.